Hi guys, welcome and welcome back to my amazing, amazing channel. My name is Charity Memo, and today's video I want to take you to a place that you've probably never visited, and I had also never visited kabla niende, sikukuwa nimeivisit pia. And someone just told me that, you know what, there's this place that we can go and it's a beautiful place na inakaa hivi na hivi, and I was like, fine, I am so in. I mean, I love visiting new places, having new experiences, kuangalia ni nini iko kwa hii nchi yetu, like what is in this country of ours before obviously, probably God's willingly, visiting a different country. So this is in Narok. I don't know. Okay, it's not like in Narok, it's in Suswa. Okay, Suswa is part of Narok, yeah. So this is in Narok County. It is in Suswa. And if you can see, environment inakaa vizuri. Yani it's so green. It looks so yummy. Alafu pia the obviously the infrastructure. Imekuwa kitambo nikitumia hiyo jina, nilisoma tu history or was it geography? So inakaa tu vizuri. The trees are so different. Yani zinakaa zile za, I don't know, kumbe Suswa ni desert. It's a desert area. I'm not very sure, but tukienda mahindi ilikuwa inakaa vizuri. Like everywhere was so green. Watu wamepanda mahindi na wakamix na beans, and it was so good. So if you can see clearly, ile ni kitu inakaa kama meli. Yeah, it looks like a yacht. Ni yacht. Yeah, a yacht. So unajua zile pronunciations za English. So this is where I really, really didn't know that I would ever visit. I didn't even know that it existed before nikuje. Sikuwa najua ati it exist. So this is just how it looks. Hapa hivi nishaingia ndani. This is the inside of the station. Oops. Sijawaambia ni nini. So this is a train station that is in Suswa. Yeah, this is a train station. Oh my God, mbona maneno zinanikimbia? Okay, hii ni train station yenye iko Suswa. Hapo obviously ni entrance, so you get in through that place, you unaweza enda book ticket yako, useme naenda Nairobi. So from Suswa to Nairobi hapa hivi it's around 250 shillings. Haya. So sasa nimeingia and I'm like, ngoja, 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 wait a damn minute. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Okay, so obviously huyo ni mimi, ama mlikuwa mna expect nani? Anyway, so I really wanted to wear a dress, which I rarely do. Na sijui mbona. I don't know why. I just don't like being in dresses. This was the first time that nimetoka nje na dress, like nikatembea, nikafika mahali, like literally. But I think I'll try to do more of the dresses. Anyway, acha niache hiyo story mingi mingi. So nilikuwa naangalia hii station ilifunguliwa 2019, which means haijakaa sana. It is just there, like it's just been there for roughly 7 years, let's say 6 years now. Wait, hesabu yangu ni mbaya hivyo. 2019, 6, 7, ngoja, ngoja, ngoja. Yeah, it's around 7 years. Si mbaya sana hii hesabu yangu. So inakaa hivyo. Okay, what I loved very fast, not, ngoja. Kitu nilipenda ya kwanza, hebu angalia kwanza weather, wacha nisiwaambie kwanza kitu nilipenda. The weather is so lovely, ilikuwa inakaa vizuri. First of all, that morning ilikuwa very dull. Ilikuwa ina drizzle, there was no sun. In fact, there was no sign of any sun. Yani hakukuwa na sign ya jua kuwaka huo siku. Hiyo siku. Oh, hiyo siku. Oh, soja mnamuona hapo, yeye ndiye alikuwa anatuelezea one thing or two about this station. Huyo ni mimi bado. So I was asking this soja maswali like, mtu nikiingia na entrance nini itafanyika? And he was like, ah, huwezi ingia na hapa. I was like, fine, sitaingia. Sasa mnaona hapo, I'm just surprised. I'm like, what do you mean? Akatuambia the train itafika 10:55.
And it was around 10 actually. It was actually 10 exactly, ilikuwa 10 exactly. So sasa tunakaa hapo tunasema, ah, tuende ama tukae tu? Tukasema, okay, we can just wait, it's not like it's a long time. And I also wanted to go and swim at some place. Na sasa tukasema acha tungoje tu hiyo train ikuje and then we can just go to that place when they at least the weather is better for swimming. Yes. So first of all, if kama mnaweza angalia vizuri this environment, ah, huyo ni mimi, wacha, just leave, leave, leave. Msiview hapo sana. Okay guys, I'm sorry. So I was just trying to talk about the what I was seeing mbele yangu, but we were still talking na soja ananiambia hivi na hivi, hapa na pale. So I was trying to calculate vitu kwa akili yangu and asking the camera person, "Hey, what do you think about that?" Alafu akiniambia sasa ndio najibu nani, soja. It is just that kama sijui kitu mi huuliza, I don't really hold on to mambo mingi mingi. So if you can see the train, si aki inakaa vizuri. It's so good. I feel like it is so clean, it's so pretty. Mnaona zile miti, hizo miti zimepandwa vizuri. So I was like, let me just go down there na nitembee na niangalie ni nini inaendelea huku, like what's going on here? Why have I not known about this place for a very long time? Like ningekuwa nimejua. Msijali, I nakuanga hivyo. Yeah, na dancing nikifurahi. Anyway, so that is me. I'm just trying to check around. I'm just trying to just look around, like what is going on here? Oh, this camera is so good. Eh, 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 eh. So ndio mimi pia, so mi ni mkale, ndio mnaona nakimbia kimbia hapa na pale, hata kwa environment zinafaa kuwa nimetulia. So please forgive me for that. I just loved the trees. I loved how well planted and well arranged zilikuwa zinakaa. I loved how green they were. Mi nilikuwa napenda tu everything. I just loved everything. I feel like this was one of the experiences that naweza taka kila mtu aende angalie. Imagine just walking around in that, ni, si ati ni environment kubwa, but if you just walk around in that environment, una feeling kitu like everything, ni ka una stress, like ni kama maisha yako, ni ka ulizaliwa in a very wealthy family and you went to an international school and you learned like yeah, like very different languages. Na yani ulianza kuongea Kiingereza ile ya juu ukiwa umeingia wapi? Umeingia shule. Anyway, I'm just trying to say, pia hiyo ni part of manifestation. So this is like, I'm just trying to tell you how someone can feel when they visit the place, na vile pia the vibes of the environment, they are so good, they are so good. So that is why nawaambia, and that's why I was just so happy to be here. Like nilikuwa tu nimefurahi. So hapa hivi, imagine the whole of this time tunatembea tembea, we are waiting for the train ikuje. Okay, like we are just like, hebu train ifike mbio mbio ndio sisi tufanye nini, tuangalie. Acheni niwaambie, mnaona huko mwisho zile, do you see those mountains? So we were told that people actually go there for hiking, and there is a hotel. I think there is just a couple of things that are going on in that mountain. Na mbona jua ilikuwa hiyo side moja peke yake? Okay, I'm not usually a very, I'm not an overthinker. So I was like, I think people should just plan to go to that mountain, including mimi. Nikasema wacha nitoe sweta nifanye nini? Nitembee tembee so that I can take some cute, cute videos. Yeah, so I don't know. I think I'm actually loving the dresses. Yes, yeah. And I think you'll be seeing me with more of these in my videos. So I danced a bit. I had to, what do we call, flip my hair. Nikatembea kufika. Hey, I think I really fell in love with how these trees are looking. And one day, one day, one time, I better have something like this in my home. Anyway, nilikuwa nawaambia nini? Oh, I was just telling you. Imagine I came and I was like, wacha nivae viatu ndio Ndio nisikuja hapo na feel very uncomfortable. I was like, let me just wear some very comfortable shoes so that I can at least enjoy. Nisikue hapo natembea na I'm like, oh my God, miguu zangu sijui wapi. That is why you can see I'm very comfortable. Now let me show you the station. Nimewaongelesha sana. So this is the station. This is the station. Huku ni kando. So the train ikakuja. Ai! Guys, train ikakuja. I was so excited for this. Unajua, I know this is weird. It is really weird. Inafaa nipande ndege ndio nisikange hapa nikisema ati, oh, you know the train. Anyway, train ikakuja. I was like, damn, it is finally, finally here. Nikasema hii lazima ni record na ni record hadi mwisho. Aya, mbona hata nimetoa sauti ya hii? Ingefaa niweke sauti ndio musikie. Hey! So ikaanza kukuja. Hey, I'm like, wait a damn minute. Who is there? Mbona niongea weird? Okay, so train obviously inakuja na huko and I'm looking at it and I'm smiling. So mnaona sasa, sasa hapa nimeanza kukua mtoto. Ui. Okay, msijali, don't worry about that. Sasa ndio huyo, ndio sasa train inakuja. So tumeambiwa train ikikuja iko na watu wengi, it has like about 2000 people in there and I'm like, what? You mean 2000 people are breathing the same air in there? Anyway, sasa ndio unaona venye niko focused, najaribu sana niangalie. I am really smiling. I didn't know it was going to be this beautiful train. Sasa imagine, one thing that I noticed is that ilikuwa exactly 10:55. It was exactly 10:55 and that is when the train arrived. Ah, ikakuja. So I was asking Soja, na kwani kichwa na ikitaka kugeuka? Akasema, oh, wanatoa kichwa wanaweka kwa mguu. Oh, wanatoa kichwa wanaweka nyuma, alafu huko nyuma inakuwa mbele. And I was so excited. Nilikuwa nataka like nione yani imechukuliwa hadi mwisho. It has been taken up to the end. So nikasema wow, wacha sasa nikimbie huko mbele niangalie aje, niangalie watu wanashuka. Oh my God, nilikuwa nakaa damu. But what can I say? Like I just loved the experience. Mnaona sasa, ndio imagine, ndio mimi, imagine that is me na natembea kuangalia ni watu wagani wanatoka huko, ni wengi, ni wachache. Kwani camera person alikuwa anafanya nini hapa? Oh God, alikuwa anataka kuonyesha hiyo ni Suswa station. Anyway, so that is what happens. Alafu sasa hapo anasema, ladies and gentlemen, the no, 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 the depart, ni departing ama ni nini, yani hiyo time ya kushuka imefika. So now that is when people started alighting in the train and I was like, this is so beautiful. Like, mbona bado na dance dance jameni? Okay, I was just happy. Sasa watu wakatoka and people, so many people came out of it. Hata I think tulitoka kabla actually everybody was out because there were so many people, like there were so many people. Alafu wanatoka tu hapo nje, wanapanda kwa nini, kwa magari, kwa mabodaboda, wakienda mahali walikuwa, so ama wherever they were going. Sasa mi naangalia watu niko zile za, they decided like it's the train today, eh? They decided it's the train. Acha niwaonyeshe the number of people that had come out of the. Sasa hao ni watu, hao tu ni watu wenye tu walitoka, hao ni wachache wenye tuliwaona. Okay, so guys, let me see in the